My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu.
Hidaya, niambie kuna nini? Mpaka sasa sijaelewa unachokiongea mwenzio. Niambie nini kimetokea?
Nilimhoji nikiwa nimechanganyikiwa. Alitulia kidogo akajifuta tena machozi kisha akanihoji na kusema,
My story.
Sasa tutaendelea na sehemu ya 7. Kwa nini napata special treatment kutoka kwako? Na kwa nini hukuniambia kama wewe ndio ulilipia pesa ya upasuaji wa mama iliyokuwa imesalia pale hospitali? Why? Aliongea kisha akaanza kulia tena. Nilishusha pumzi ndefu baada ya kugundua kilichokuwa kinamliza. Kumbe alishagundua kuwa mimi ndo nililipia pesa ya operation ya mama yake iliyokuwa imesalia pale hospitali. Sasa anajiuliza kwa nini namjali sana wakati yeye bado ni mgeni tu hapa ofisini. Lakini kitu ambacho hakukijua ni kuwa alikuwa ananirahisishia njia ya kumwelezea hisia zangu. Yaani kama ni lami alikuwa kaimwagia oili. Kwa hiyo ni kuteleza tu. Nilitulia kidogo kisha nikaamua nianzie hapo hapo.
Hidaya, nimefanya yote hayo kwa vile sipendi kukuona ukiwa mnyonge na mwenye huzuni. Napenda nikuone ukiwa na furaha wakati wote.
Nilimwambia naye akaniangalia na kusema kwa sauti ya kitetemeshi, Boss, unamaanisha nini? Aliuliza Hidaya, na mimi sikumchelewesha nikamwambia, Hidaya, hebu nitazame machoni. Hidaya alifuta machozi kisha akaniangalia. Tukawa tunaangaliana. Unaona nini katika macho yangu? Nilimuuliza naye akaendelea kunitazama bila kusema neno. Ukiangalia vizuri katika macho yangu, utauona moyo wangu Hidaya. Sasa niambie, unaona nini ndani ya moyo wangu? Nilimwambia nikiwa namwangalia moja kwa moja machoni. Naye aliniangalia tena bila kusema neno. Nikaendelea na kumwambia,
Naamini kuna kitu umeona ila unahofia kusema. Hidaya, moyo wangu umejaa pendo lako. Toka siku ya kwanza nilijua wewe ndo chaguo langu.
Nilimwambia na ghafla machozi yakaanza kumtoka tena. Alinyanyuka akanirukia na kunikumbatia bila kusema neno, na mimi nilimkumbatia kwa nguvu. Tukawa tumekumbatiana kwa muda. Boss, don't boss me, nilimwambia kabla hajaendelea kusema alichotaka kusema. Alitabasamu kisha akasema,
Mobi, hata mimi pia nakupenda sana, lakini naogopa.
Unaogopa nini wakati uko katika mikono salama?
Nilimwambia, akanitazama kwa muda kisha akasema, mwanaume niliyekuwa naye mwanzo aliniacha kwa kashfa, akamuoa rafiki yangu kwa vile kwao wana pesa. Sasa naogopa na wewe usije kunifanyia hivyo, maana mimi ndo yule yule na kwetu hakuna pesa. Aliongea huku akinitazama. Nilitabasamu kisha nikamwambia, hivi naonekana kama mtu ninayehitaji mwanamke mwenye pesa kweli? Nilimuuliza, akaniangalia tena bila kusema neno, na mimi nikaendelea na kusema, what I need is love, not money. Mwenyewe unafahamu mimi sina shida ya pesa Hidaya. So nataka mwanamke atakayenipenda kwa moyo wake wote, sio vinginevyo. Na wewe nimekupenda nikijua huna kitu, nikijua kabisa wewe ni mfanyakazi wangu, na nikijua kabisa hata mama hana pesa. So ninachokitaka ni mapenzi Hidaya, only that, na sio kitu kingine. Hidaya alinitazama kwa kunitulizia macho kisha akanikumbatia tena. Tulikumbatiana kwa muda na baadaye tuliachana. Tukakaa na kuendelea na habari zingine. Moyo wangu ulikuwa na furaha sana kumpata mwanamke nimpendaye. Muda ulipofika tulitoka wote tukaenda kupata chakula pamoja, na baadaye nilimpeleka mpaka hospitali. Na kwa mara nyingine tena sikuingia kwenda kumwona mama yake Hidaya, nikimwambia kuwa wakati wangu wa kuonana naye bado. Hata pale aliponilazimisha, lakini moyo wangu ulikuwa mgumu kwenda kumwona. Sikuelewa kwa nini moyo wangu ulikuwa mgumu kwenda kumwona mama yake Hidaya, lakini ndivyo ilivyokuwa.
My story.
Siku zilikatika na mahusiano yetu yakiwa yamepamba moto. Hata ofisini baadhi ya wafanyakazi walishafahamu kuhusu mahusiano yetu. Nilimkaribisha Hidaya nyumbani kwangu, akawa anakuja mara kwa mara. Kwa vile nilishaamua ndo mtarajiwa wangu, nilimpa kabisa ruksa ya kufika nyumbani kwangu hata nikiwa sipo, kwani hata msichana wangu wa kazi alishatambua kuwa ni mtarajiwa wangu. Lakini mara zote yeye aliponikaribisha kwao nilileta sababu. Hata pale nilipoambiwa kuwa mama yake anataka anione, kwani alishaambiwa kuhusu mahusiano yetu, lakini bado sikwenda. Mimi pia nilimfahamisha baba kuwa tayari nimepata mchumba, na baba akaahidi atafunga safari aje kumwona.
My story.
Maisha yaliendelea na penzi letu na Hidaya likazidi kushamiri. Siku moja wakati natoka kazini kurudi nyumbani, nilishangaa kumwona msichana akiwa amekaa pembeni ya geti la nyumba yangu huku kajiinamia. Sikujua ni nani mpaka pale nilipopaki gari getini na kushuka. Ilikuwa ni mara ya kwanza kumwona mtu amekaa jirani na geti langu, kwani mtaani kwetu watu hawapiti sana.
na wakipita kila mmoja anakuwa kwenye gari lake, au labda msichana wa nyumba fulani ametoka kwenda dukani. Nilimsogelea ili niweze kujua ni nani aliyekaa getini kwangu. Naye aliposikia nikimsogelea aliinua kichwa kunitazama. Mungu wangu, sikuweza kuamini niliyemwona mbele ya macho yangu. Zawia! Nilijikuta naropoka baada ya kumwona. Naye aliponiona alisimama kwa tabasamu akanikimbilia na kunikumbatia. Zawia, unafanya nini huku na umefikaje hapa? Nilimuuliza kwa mshangao, lakini yeye alikuwa akitabasamu tu kisha akaniambia, njaa inaniuma sana Mobi, sijala toka juzi. Aliongea kwa sauti ya kitetemeshi. Sauti yake iliashiria kabisa alichokiongea, kwani ilikuwa haina nguvu kabisa. Nilimkaribisha ndani, nikaona nimpe kwanza chakula kabla ya kumhoji maswali. Yaani maswali yatafuata akishakula na kupata nguvu. Tulipofika ndani nilimuita dada wa kazi akampatia chakula akala. Jasho lilimtoka kuonyesha kweli alikuwa na njaa sana. Baada ya kula na kushiba nikaanza kumhoji sasa. Zawia, umefikaje hapa na umefuata nini? Nilimhoji tukiwa bado tumekaa kwenye meza ya chakula. Alikaa kimya kwa muda kisha akatabasamu na kusema, nimekufuata wewe Mobi. Nimefunga safari kutoka kijijini kuja huku kukutafuta wewe. Aliongea kisha akatulia kidogo na baadaye akaendelea. Nimezunguka kwa siku mbili zote nikitafuta nyumba yako na leo ndo nimeipata. Nimekaa hapo nje toka saa 8 nikikusubiria uje. Aliongea kisha akatabasamu. Nilikuwa bado namshangaa kwa vile nilikuwa bado sijaelewa amefuata nini hasa na amepajuaje hapa nyumbani kwangu. Zawia, unasema umenifuata mimi? Nilimuuliza nikiwa bado katika hali ya kutokumwelewa, na kabla hajajibu nikaendelea. Umenifuata mimi nifanyeje Zawia? Kama ulihitaji pesa si ungenipigia simu tu ningekutumia. Au kuna nini kingine? Nilimuuliza maswali mfululizo, naye akawa anatabasamu tu kisha akaniambia na kusema, Mobi, sijafuata pesa wala sihitaji pesa. Nimekufuata wewe. Aliongea kwa tabasamu. Kusema ukweli alinivuruga. Sikumuelewa huyu mtoto wa kike alikuwa ananifuatia kitu gani. Zawia, unanifuata mimi nifanyeje? Haya, ulishaniona? Nilimuuliza, lakini nikiwa nimeshajua alichokitaka ni nini. Mobi, nilishakwambia nakutaka wewe. Katika maisha yangu sihitaji mwanaume mwingine zaidi yako. Aliongea huku akiniangalia moja kwa moja machoni, na mimi nilimkazia macho bila kuongea neno. Nilianza kushikwa na hasira, kwani niliona kabisa huyu msichana anataka kunivurugia maisha yangu. Nilishamwahidi Hidaya sintomsaliti kamwe. Sasa huyu naye ananiletea mambo ya ajabu. Nilimtazama kwa muda kisha nikamwambia, Zawia, nilishakwambia siku nyingi kuwa mimi siwezi kuwa na wewe, na nilishakwambia wewe ni dada yangu kwa sasa. Kwa nini hutaki kunielewa? Nilimwambia kwa sauti iliyotulia, lakini iliyokuwa na mvumo wa hasira ndani yake. Ukweli ni kuwa hasira zilishaanza kunipanda, nilikuwa najizuia tu. Mobi, najua nilikukosea na najua uliumia sana siku ile, lakini nilishakuomba msamaha. Mimi nakupenda sana Mobi, siwezi kuishi bila wewe. Aliongea Zawia, sauti yake ikianza kuingiwa na kitetemeshi cha kilio. Zawia, nilishakwambia haitowezekana, na kwa sasa ndo haitowezekana kabisa, kwa sababu tayari nina mchumba na natarajia kufunga naye ndoa hivi karibuni. Sasa uwepo wako hapa utaniharibia na sitaki kumkwaza kabisa mchumba wangu. Nilimwambia kwa sauti ya utulivu, nikilazimisha kuzuia hasira zangu zisichomoke. Alinitolea macho baada ya kumwambia nina mchumba na ninatarajia kufunga naye ndoa. Kwa hiyo tayari una mchumba mwingine, na mimi je? Aliongea huku akiangua kilio. Mimi na wewe hatukuwahi kuwa wachumba Zawia. Tulitaka kuanza uchumba ukanionyesha makucha yako mapema. Sasa nakuomba usiendelee kujiumiza roho kunifuatilia. Mimi tayari nina mchumba. Tafadhali naomba unielewe Zawia. Sitaki uendelee kuumia kwa ajili yangu. Kubaliana na ukweli kuwa wewe ni dada yangu kwa sasa, kwa vile familia zetu ni kama ndugu. Nilimwambia kwa sauti ya utulivu kabisa. Akazidisha kilio na kusema,
Yaani Mobi, pamoja na kuhangaika kuja huku bado unashindwa kunisamehe. Kwani kosa gani kubwa nililofanya lisilosamehewa?
Aliongea huku akilia. Nilimtazama kwa muda kisha nikamwambia, Zawia, hakuna kosa lisilosamehewa, na mimi nilishakusamehe tokea siku ile. Ndio maana ninakwambia kwa lolote lile nipigie simu, nitakusaidia kama dada yangu na sio kama mpenzi wangu. Naomba unielewe Zawia. Kwa hiyo nakuomba pumzika leo na kesho mwili wako upate nguvu. Kesho kutwa nitakukatia mwenyewe tiketi ya ndege urudi nyumbani, sawa? Nilimwambia kwa utulivu, naye akaendelea kulia. Nikamshika mkono na kumwambia, simama, simama, twende nikuonyeshe chumba utakacholala hizi siku mbili upumzishe mwili. Alinyanyuka kinyonge sana huku akiendelea kulia kwa kwikwi. Nikampeleka chumbani nikamwonyesha bafu la kuogea na sehemu ya kulala katika chumba cha wageni. Na baadaye mimi nikarudi chumbani kwangu, nikachukua simu nikampigia baba. Nilimweleza baba mkasa mzima wa Zawia kufika nyumbani kwangu. Kwanza baba alishangaa, Akaniambia sasa ndo amejua kwa nini Zawia alikuwa anamuuliza mimi naishi wapi mjini na sehemu gani na nyumba yangu ikoje. Mimi nikawa najua ananiuliza kutaka kujua tu, kumbe alikuwa na lake jambo. Akaniambia hata wazazi wake hawajui yuko wapi. Kwanza walihisi yule kijana alimtorosha, lakini ikagundulika sio kweli. Nikamwambia baba wajulishe kwao kuwa Zawia yuko huku kwangu na kesho kutwa nitamsafirisha arudi. Baba akacheka kidogo kisha akaniambia, lakini mwanangu Bobi, inaonyesha Zawia anakupenda sana. Kama unaona vipi si umchukue kabisa, alisema baba. Kwanza nilimshangaa na kumuuliza, baba, unawezaje kusema hivyo tena wakati nilishakwambia nina mchumba na wewe umesema utakuja kumuona? Nilimwambia baba, naye akacheka na kuniambia, ninakutania tu mwanangu, nadhani wiki ijayo mimi nitakuja huko, alisema, na mimi nikacheka kisha tukakata simu.
My story.
Siku ya pili yake nilipoamka, nilimkuta Zawia keshaamka tayari amekaa sebuleni kwenye sofa. Mimi nilikuwa nimeshajiandaa kabisa kwa ajili ya kwenda kazini. Nilimsogelea nikamsalimia. Habari za asubuhi Zawia, umeamkaje? Aligeuka kunitazama kisha akajibu, nzuri, shikamoo kaka. Alijibu na kuniita kaka, kitu ambacho kilinishangaza, kwani ndio mara yake ya kwanza kuniita kaka toka tukio lile la kijijini. Naona alikuwa tayari kakata tamaa na kuamua kukubaliana na hali halisi. Marhaba, vipi, mbona umeamka mapema wakati mimi nilijua utapumzika pumzika kwanza kupunguza uchovu wa safari? Hapana, niko poa kwa sasa, alijibu kisha kaniangalia na kuendelea. Kaka Mobi, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano niondoke leo. Aliongea kwa utulivu na mimi nikamwangalia kwa kumtulizia macho kisha nikasema, mbona haraka wakati nilikwambia upumzike siku mbili? Nilimuuliza naye akatabasamu na kusema, hapana, nimeona tu niondoke maana wifi anaweza kuja akanikuta ikawa shida. Aliongea huku akilazimisha tabasamu. Nilimwangalia kisha nikamsogelea kidogo na kumwambia, Zawia, kwa vile wewe ulishakubaliana na ukweli kuwa ni dada yangu, hata akikuona itakuwa haina shida. Kwa hiyo usiwe na haraka, wewe pumzika. Kesho jioni nitakwenda kukatia tiketi na kesho kutwa nitakupeleka mwenyewe uwanja wa ndege. Sawa Zawia? Alinitazama tu kwa tabasamu bila kusema neno kisha nikamwaga. Nikamwambia kama chai na huduma zingine ataongea na msichana wa kazi.
My story.
Jioni ya siku hiyo, kabla hata ya muda wa kutoka kazini kufika, nilitoka mapema kwani nilikuwa nimealikwa kwenye shughuli fupi ya uzinduzi wa bidhaa mpya ya moja ya makampuni ninayoyathamini. Ilikuwa ni shughuli fupi iliyochukua takriban masaa 3 tu. Hivyo kwenye mida ya saa 12 nilikuwa tayari njiani kurudi nyumbani. Lakini nikiwa njiani nilipokea simu ya msichana wa kazi akinisisitiza niwahi nyumbani kwani kulikuwa na shida. Sikuelewa ni shida gani, hivyo nikawahi kurudi nyumbani. Nilipoingia tu nilikutana na Hidaya akitoka huku akilia. Nilimzuia lakini alinisukuma kwa hasira na kusema, alisema nini? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua ni nini kinaendelea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification moja kwa moja kwenye simu yako ya kila episode ninayoiweka. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani ili kunipa motisha ya kuendelea kukupa mambo zaidi. Mimi ni Director Mo na hii ni My Story. Ciao.
My story.